Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, ambaye ametujalia na kutuwezesha kuwepo katika nyumba yake hii. Pamoja na mambo mengine, kusudio kubwa ni kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kupitia maulidi hii atufufue katika kundi la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na atujalie kuwa pamoja naye katika pepo ya Firdaus. Manake sie ndo ndugu zake mtume, wale aliokuwa nao wakati wake ni masahaba zake, sie ndugu zake. Nianze tu kuokoa muda. Tunalolifanya jambo hili la kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa, na tumehusiwa na mie binafsi naendelea kuhusiwa kumshika mtume, kwamba bwana wewe katika maisha yako hakikisha unamshika mtume. Mtume atakuvusha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, shekhe wa mkoa tulipokuwa juzi kwenye maulidi kwa Sheikh Jibril alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam kila unapomtakia rehma anakujua kwa jina, si ndio? Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Ukisema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mtume anaiona na anaoneshwa aliyeyasema maneno hayo.
Salu ala rasulillah.
Kinyume chake pia anawajua mtume wanaomdogesha na kumdharau. Kama uko kwenye maulidi ya mtume unafanya mchezo, unabeza na kukejeli salatu ala nabi, jua mtume anakujua. Kwa hiyo tuendelee kumshika mtume,
Sallallahu alayhi
na kwa sehemu kubwa tunachangia kumtangaza mtume.
sallallahu alayhi.
Mie nimezaliwa nimekuta Coca-Cola duniani inazalishwa, lakini mpaka leo matangazo yanaendelea, na unaweza kukuta Coca-Cola ni mdhamini mkuu wa labda wa ligi kubwa kabisa. Kwa nini aendelee kujitangaza wakati yuko karne nzima duniani? Sio Freemason tunawajua, wanawalipa wasanii wakubwa na baadhi ya viongozi wa dini waiseme vibaya Freemason kama njia ya kuitangaza. Yaani unaweza kukuta ni msanii mkubwa anacheza, sawa bwana, filamu inayoonyesha madhara yanayotokana na watu waliojiunga na Freemason, kuonyesha madhara, lakini yuko kwenye mradi wao. Kile kitendo tu cha kuitangaza vibaya, kuna watu watashawishika kuisoma. Leo Uislamu unakuwa kwa asilimia karibu 245, ndio dini inayokuwa kwa kasi duniani, na inakuwa zaidi Ulaya na Amerika, sehemu ambayo mataifa haya yaliazimia kwa pamoja kuupiga vita Uislamu. Wakazua kitu kinachoitwa ugaidi na wakatengenezwa baadhi ya watu ili kuipa sura mbaya dini ya Kiislamu na watu waiogope. Watu wakapata fursa ya kuusoma Uislamu, wajue ubaya wake, wakagundua ndio suluhisho la matatizo ya Ulaya.
Takbir.
Allahu akbar. Alhamdulillah.
Kwa hiyo sie tuliopo hapa, vyovyote itakavyokuwa, tuna mchango mkubwa kwa ajili ya kumtangaza mtume.
Sallallahu
Miaka 5 nyuma Mwanza sio sawa na sasa, kwa maana ya wingi wa maulidi za mtume. Nyie mashahidi, ndio mimi si nakuja tu kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi, lakini kuna wakati kama mwelekeo wa maulidi ulipotea. Alipokuja Hudi Hudi hapa akazihamasisha. Leo tunawatamani watu wa Mwanza kwa jinsi mlivyo, maana huu ni mwezi wa Shaabani, ina maana tangu zilipoanza mfungo 6 mpaka leo non stop hazijasimama. Kuna siku inatokea weekend mpaka 3, sio jambo dogo. Tunamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na watu wanamjua. Na kupitia maulidi tunazungumza, wasiokuwa Waislamu wanamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo kubwa tunalolifanya. Shekhe wangu Shekhe Ayubu hapa nikushukuru kwa kunipa mwaliko. Ni mara yangu ya pili kuja msikiti huu. Mara ya kwanza tulikuja na shehe wa mkoa, kulikuwa kuna ndoa hapa. Na hii mara ya pili, lakini kwa mtume mara ya kwanza. Kwa hiyo nikupongezeni wote, na kwa sehemu kubwa niseme nimekuwa mwepesi kuja kwa sababu nanyi mlikuja Shinyanga kwenye maulidi yetu, wewe pamoja na akina mama mlikuja, mlikodisha haisi mkaja pale, mkawa mmenipa. Mimi sijalala jana usiku, tulikuwa kwenye maulidi ya Mufti Issa Shaaban Simba, lakini nasema nikisema nilale kuna uwezekano nikapitiliza, na mfumo wetu wa mwili ulivyo, sawa bwana, unapokuwa umesema nilale kidogo nipate angalau dakika 10 za kupumzika, ukishtuka baada ya hizo dakika 10 unakuwa na mchovu zaidi, na ubongo unakwambia kwamba sasa ndio unaanza kulala. Kwa hiyo lazima ulale. Wengi tunapitwa alfajiri kwa sura hiyo, au sio? Kwa hiyo sijalala, nikasema vyovyote itakavyokuwa lazima nije kulipa deni hili la Waislamu wa msikiti huu ambao na nyinyi mlikuja kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho, Sheikh Mohamed Awadhi hapa alisoma Suratu Duha wakati anasoma Qur'ani ya ufunguzi. Katika sura alizosoma kwanza alianza na Allahu nuru samawati wal ardh. Mimi naenda kwenye sura hii, sura ya Mtume. Yaani ile suratu Muhammad ni suratu Muhammad. Na sasa na suratu Duha yako maneno matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa neema alizofanyiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu akamuhusia Mtume usia tatu kama sehemu ya kukabiliana na neema tatu alizopewa. Alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Hizi neema tatu anakumbushwa Mtume. Halafu akapewa usia wa amma fa amma alyatima wa amma saila wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Haya ndiyo yeye mazungumzo yetu kupitia Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallama tunafahamu kupitia sira. Atiri ya 4 itasoma walamma tamma min hamlihi ala aqwali tufia bilmadinati abuhu Abdullah. Mimba ya Mtume miezi miwili tumboni, baba yake anafariki akiwa kijana mdogo wa miaka 25, Mzee Abdullah, kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupata bahati ulionayo wewe uliyepokelewa na baba yako baada ya kutoka hospitali akasifu nimepata dume. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupokelewa kichanga mikononi mwa baba yake. Na baada ya miezi na baada ya miaka 6 kwa mujibu wa sira, tena Mtume sallallahu alaihi wasallam Mama Amina kamchukua, kama jina la mkuu wetu wa wilaya, Mama Amina kamchukua kaenda naye Mtume mtoto mdogo wa miaka 6, kaenda naye kuzuru kaburi la baba yake Madina. Wakati anarudi mtoto mdogo huyu sio kupelekwa makaburini kwa umri huu, hajui chochote kuhusu majonzi. Anaweza akawa anauliza baba atarudi lini amletee zawadi, hajui kama kaondoka. Anarudi, wamefika Al-Abwa, Mama Amina kapata maradhi ya kifo, anaelekea kukata roho, anamkumbatia mwanaye, anamwambia ya Muhammad kun rajulan ala shadaidil ayyam, kwamba matumaini ya kuishi sina, lakini nakuhusia mwanangu, kun rajulan, kuwa mwanaume, kuwa mwanaume. Mtoto wa miaka 6 anaambiwa kun rajulan, kuwa mwanaume ala shadaidil ayami, kutokana na matatizo yanayokukabili. Yatiman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatima, kampoteza mama yake katika hatua hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia alam yajidka yatiman faawa, pamoja na uyatima wa kukosa mzazi, baba na mama, ambao kwa sehemu kubwa baba anategemewa kusimamia mahitaji muhimu ya familia, mama akitegemewa zaidi kusimamia malezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha mtume na sisi, malezi sio jambo la wakfu lililoko kwa wazazi. Nabii Yakubu hakutamani atenganishwe na mtoto wake Yusufu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Yusufu kwa baba yake Yakubu kwa miaka 40. Yusufu akapitia mateso na baadaye akawa mfalme bila usimamizi wa mzee Yakubu.
Salu ala nabi.
Si kama unanielewa? Unanielewa? Alam yajidka yatiman faawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaliwazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupoteza ile hali ya kujihisi unyonge wa uyatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha, kwa kuwa wewe ni yatima, fa amma al-yatima fala taqhar. Fa amma al-yatima, anasema fakun aban rahiman lilyatim faqad dhukta al-yutma. Anasema Muhammadi, kwa kuwa na wewe umeuonja uyatima, usijisahau, usimuonee yatima kama sehemu ya kukubali ile neema aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau ulikotoka, kwamba wewe ni yatima. Hakikisha unatengeneza sera, kanuni na sheria za kumlinda na kumtetea yatima,
Allahu akbar.
kwa sababu wewe umeuonja uyatima. La kwanza. Wa amma, anasema wawajadaka dhalan fahada. Anaenda nazilinganisha. Kuna watu wanasahau haraka, umefahamu? Kuna wanasema katika viumbe hawa, miongoni mwa viumbe wanaosahau haraka sana ni mbuzi. Baadhi wanasema ndani ya dakika, yani ile ndani ya dakika moja mbuzi anasahau mara 5. Yaani si umeanika mahindi yako hapa, fanya zoezi hilo, umeelewa? Anakuja, wewe umeshika fimbo, ukimchapa si anakimbia. Wakati anakimbia anasahau kilichomkimbiza. Akigeuka anayaona mahindi, anarudi tena. Sasa naenda pamoja pamoja, neema ya mtume na usia anaopewa, ndio tunaenda hivyo. Ulikuwa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume, alam yajidka yatiman fa wajadaka dhalan fahada. Akakukuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatusemi umepotea, bali mtume sallallahu alaihi wasallam akihangaika. Katika historia ya mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kujifungia kabla ya kushushiwa wahai, alikuwa anajifungia katika Jabal Hira akitafakari juu ya ulimwengu na ukubwa waliyeuumba huu ulimwengu, akitafuta muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba dhalan kwa maana ya kupotea, bali anahangaika kupata muongozo. Sijui kama tunafahamiana vizuri. Wawajadaka ailan faaghna, Mwenyezi Mungu alikukuta wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam muhitaji. Si ulikuwa unahitaji? Ni muhitaji. Aliweza kuajiriwa Mtume kwanza akafanya kazi ya kuchunga mbuzi na kondoo akiwa kijana mdogo kama sehemu ya kujipatia kipato. Sawa? Eh? Anachunga mbuzi. Shekhe wangu hapa alikuwa anasema, unajua mimi na anasema shekhe ana moyo. Nawaza ingekuwa ndo mimi shehe wa mkoa nisingeweza ukishafikia kwenye ule ushehe wa mkoa na wewe utakuwa na subira kabisa. Mitume wengi, mitume akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, walifanya kazi ya kuchunga kondoo, walifanya kazi ya kuchunga mifugo.
Sallallahu alayhi.
Yaani nao mbuzi niliyokuambia anasahau mara 5 kwa dakika moja. Walichungwa. Kwa nini walichunga? Walipitishwa kwenye zoezi la subira na uvumilivu. Eh? Kwa sababu wakati mvua inanyesha inatoka huku na ndiko unakokwenda we. Hawa mifugo hawawezi kuelekea mvua inakotoka. Kwa hiyo utalazimika upambane na mvua kuhakikisha unakwenda nyumbani na mifugo haitaki.
Ndivyo jua lako, mvua yako, ili washibe mimea ni lazima uvumilie adha ya jua na miba. Kama Mtume ameweza kuishi na mifugo isiyokuwa na akili akaweza kuivumilia, kefu kwa hawa ambao ni binadamu wenzake. Unanielewa? Kuna kitu anaita reference point. Reference point yani ni mtu anapita katika mazingira magumu ambayo linapotokea jambo anawaza ule ugumu aliyopitia kwanza, unamrahisishia kulifanya lile lililoko mbele yake, kwamba kama niliweza kufanya lile, sishindwi kufanya hili. Sawa?
Tayib. Correct.
Yaani wewe una Mtume sallallahu alaihi wasallama, si ndio bwana, kupitia hadithi al-Qudsi ameeleza hapa, Sheikh alikuwa anazungumzia, mtaniwia radhi Sheikh, mimi napenda kuongea sana. Alikuwa anazungumzia kuhusu sala, si ndio bwana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kadiri mja wake anapojikurubisha bin nawafil. An-nawafil ni zile suna za ziada zilizoko nje ya suna za kawaida. Kadiri unavyozifanya hizo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokupenda. Unaelewa sijui? Yaani an-nawafil ni suna za ziada, sio hizi rakaa mbili hizi kabla ya salatul fajri, sunnatul fajri, si kablia baadia, za ziada ambazo hazitokani na agizo wala utaratibu wa kawaida. Mwenyewe kwa kupenda unaona ni zoezi zuri unalifanya. Sasa hizi zinakusaidia kama unaweza wewe mwenyewe tu kwa hiari yako kusali nje ya zile suna zilizoko kwenye mpangilio za baadia na kablia, ikiwemo qiyamul laili, unashindwaje kusali sala ya kawaida? Naeleweka sijui? Kwa hiyo mitume walipitishwa kwenye zoezi hilo, iwe ni nukta yao ya marejeo, kwamba kama aliweza vumilia mvua jua kwa ajili ya kuichunga mifugo, hawezi kushindwa kuwavumilia hawa binadamu. Kwa hiyo kiongozi lazima apite kwenye mazingira hayo. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kunta faddan, ungekuwa fadh, jeuri, msusuavu wa moyo usioambilika, si ndio? Lamfaddu min hawlik, umachino, kwamba madhali wewe ni kiongozi basi ndio unajua kila kitu. Wako watu wa namna hiyo shekhe, na miongoni mwa matatizo tulionayo ni hao ambaye yeye anawashauri lakini hawasikilizi washauri, badala yake yeye ndo anageuka kuwa mshauri wa washauri wake. Muhandisi wewe, muhasibu wewe, katibu wewe, mwenyekiti wewe, imamu wewe, shekhe wewe. Hakuna dini ya namna hiyo.
Sallu ala nabi.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema antum a'lamu biduniyakum, kwamba nyinyi masahaba mnajua zaidi dunia yenu kuliko mimi. Anawasikiliza. Walikuwepo mabingwa na wataalamu wa mbinu za kivita, Mtume anawasikiliza. Naeleweka sijui? Kwa hiyo tunachozungumza hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipopitishwa katika mazingira hayo ya kuwa mnyenyekevu na kuwa mvumilivu, na ndicho kipimo kinachomtambulisha kama kiongozi bora duniani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa alikutwa naye anahangaika, anachunga mbuzi, ndio tulikuwa kwenye nukta hii. Baadaye akaajiriwa na mwanamke. Wako watu leo wana hiari kuomba kuliko kuwa mtu anamtumikia mwanamke. Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yani mtume ni kiigizo chetu kwenye kila kitu. Kuna tofauti kati ya qudwatun na uswatun. Qudwatun ni kiigizo kwenye eneo moja tu, uswatun hasana ni kiigizo kwenye nyanja zote. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam hata bode lilivyokuwa, ilikuwa tumbo na kifua vimelingana, kama ambavyo leo kuna watu wanaita six pack, basi Mtume alikuwa hivyo.
Asante.
Sallu ala nabi.
Ndio kwa uswatun hasana kwenye maeneo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia kwa kuwa ulikuwa ni maskini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa uwezo wa kukidhi mahitaji yako, na kwa sehemu kubwa alimpata Bi Khadija, mwanamke wa pekee aliyempenda kwenye dunia hii hayupo. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikwambie, alioa wanawake wengi kama tunavyojua, lakini baada ya kufa Khadija aliishi na Bi Khadija miaka 25 bila kumuolea mwanamke mwingine, kwa sababu Bi Khadija mmoja alikuwa ni wanawake wote wale aliokuwa nao Mtume. Yaani ni mmoja kwenye nafasi ya wanne kwa leo. Ukiwa naye huyo huna sababu ya kuangalia mwingine. Wataalamu wanatuambia waraa kulli rajulin adhimi mraa, nyuma ya kila mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke. Mwanamke huyo Khadija, ambaye alitoa mali yake na akahiari kufilisika kwa ajili ya Mtume kuendesha dini kwa kufikia wewe leo hapa. Wanawake wa leo, cha kwake chake, chako chake.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtanunia ni jukumu tulilopewa. Ni jukumu tulilopewa. Akinunua mayai yale anachemsha anakula yeye. Lakini wewe ukienda na soda alafu haiwezekani ya wote. Nakuambia tu mfano. Wanasema ukiwa mimi mke wangu mwalimu. Kwa hiyo wewe una mshahara wako 300,000 na mkeo ana mshahara 300,000. Si mnasikia haya maneno? Msihesabu mna 600,000, hesabu mna laki. Lakini Bi Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuta mtumwa anaadhibiwa. Mtume roho inamuuma. Lakini mfumo wa utawala wa wakati ule, binadamu anamilikiwa kama bidhaa. Anafanyaje? Karudi Mtume anahuzunika mbele ya Khadija. Mtume Bi Khadija anamuuliza, mali araka hazinan kaiba, mbona nakuona una huzuni, sura imesawijika, shida nini my love?
Yes.
Mtume anamweleza shida yangu 1 2 3. Anasema kamuulize huyo anahitaji kiasi gani, chukua nenda kamkomboe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatazama, hili ni jibu wala sio jawabu. Wanasema kuna tofauti kati ya jibu na jawabu. Pakivuja hapa ukatafuta ndoo ukaweka ili pasiroane hapa, hilo ni jibu sio jawabu. Jawabu hapanda, rekebisha ili pasivuje tena. Sasa kuchukua pesa kwenda kumkomboa mtumwa ni jibu, sio jawabu. Matatizo yanamaliza fedha au fedha zinamaliza matatizo?
Sallu ala Muhammad. Kitumbo. Nahnu nuhibbuka ya habibi. Zid.
Asante. Sawa? Unaweza Bi Khadija ukafilisika, bado watumwa wapo. Tunafanyaje? Lazima tutafute mfumo ambao utafanya kazi, nipo au sipo. Bi Khadija, una pesa huna pesa, mfumo utatokomeza utumwa. Kupitia mfumo huo leo hakuna biashara ya utumwa.
Allahu akbar. Takbir.
Ndiyo Mtume Muhammad. Sasa Bi Khadija mapenzi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi naye kwa mapenzi makubwa. Khadija wake hana mfano, kampenda sana. Sawa? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka ubavu wake pale, sio matatizo yake tu, lakini pia na matatizo ya Uislamu yalitatuliwa kutokana na mfuko aliokuwa nao Bi Khadija. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia, kama wewe ulipata neema hiyo, wa amma saila fala tanhar, na wewe ulikuwa masikini, basi akija muombaji au mtu anakuuliza ana shida, usimkaripie. Wa amma saila,
La tanhar.
masikini huyu, masikini ndio, lakini umasikini sio ugonjwa wa kuambukiza. Inaeleweka? Yaani kuna mtu anaweza akahisi umaskini kama ni nyota inayohama kutoka kwa babu, baba, mtoto, mjukuu. Na anayetoka kwenye umaskini hakutoka kwa akili na mawazo yake. Imam Shafi anasema wa min dalaili alqada bu'sul labibi wa tibi aishi al-ahmaq. Ukitaka kujua anayegawa riziki Mwenyezi Mungu, sisi Shinyanga matajiri wote wakubwa mpaka Jambo Jamkaya darasa la 7.
Allahu Akbar.
Sawa shehe?
Sawa kabisa.
Sijui kwa nyinyi hapa matajiri wenu, lakini ameajiri wasomi. Sasa anakwambia hivi, dalili inayoonyesha kwamba Mungu anagawa riziki ni wenye akili kuwa masikini. Tulikuwa na tajiri sisi pale Shinyanga anaitwa Faza Magadula Ndanya, hata kuhesabu alikuwa hajui.
Allahu akbar.
Sasa yuko mtu akishapata hela anajiona amepata kwa akili yake. Ni mawazo ya Hamana hayo. Na zikiisha mwambie tumia ile ile akili yako na madarasa na digrii yako ya uchumi urudi ulipokuwa. Harudi. Wa ama saila fala tanhar. Wa ama bi ni'mati rabbika, ndio namalizia hapa. Na ama neema za Mola wako zihadithie. Wengi leo neema za Mola wetu, huyu mtume ni neema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahu akbar.
Mtume ni neema. Wanasema wewe leo ukiwa na uwezo tu wa kuwa na nyumba yako unayoishi, ukapata chakula chako kinakutosheleza wewe na watoto wako, na fedha ya kujikimu baadhi ya mahitaji mengine ikiwa matibabu, wewe ni miongoni mwa watu 25% tu duniani wenye uwezo ulionao wewe. 75% anaweza kuwa na nyumba, kipato kinachotosheleza mahitaji hana. Wenye kujikidhi na kutimiza mahitaji yote ni 25%. 75% ni akina Msafiri hapa. Unaweza ukaugua ukaenda hospitali ya mkoa Shinyanga kujitibu, ukija rufaa Bugando inabidi upite msikitini. Sawa? Sasa kuna mtu anavyo lakini haoni. Ukiamka salama leo una afya yako na unakula kila unachokipata, shukuru Mungu. Kuna watu milioni 40 duniani wanateseka na kansa. Milioni 40 duniani wanateseka na kansa. Wewe salama salimini. Unamtamani Baharesa kwa utajiri wake, unatamani ungekuwa hata na chembe, naye anaitamani afya yako, angejaliwa hata chembe. Maana anaishi kwa vidonge. Nakwambia nanasi kwake sumu, wewe kwako ndio ukiiona na mate yanachachuka. Yeye anaitamani afya yako, lakini wewe huioni afya ulionayo.
طيب.
Leo tunaingia misikitini hapa tunasali bila kuhofia usalama wetu. Tunasali, tuko kwenye maulidi toka saa 3 hapa kwa salama na amani bila kuhofia usalama. Wako zaidi ya watu milioni 500 duniani wanaishi maisha ya ukimbizi. Leo vita ya Ukraine imeshazalisha zaidi ya watu milioni 1. Wale watu wa Ukraine wamekimbia makazi mzee.
Akbar.
Kuna watu mwezi wa Ramadhani wanafuturu mabomu Yemen pale. Usicheze. Unajua huwezi kujua. Kuna watu Kongo ile pale, si ndio? Kongo ile. Mimi nimetoka Kabimba mpaka Kalemi, kilomita 60 kwa pikipiki moto. Tumetumia masaa 4. Hakuna sehemu gari inapita wala hakuna barabara ambayo pikipiki anaweza akakimbia spidi 80. Kilomita 60 masaa 4 mzee. Hajaona lami toka kaumbwa mpaka atakufa, hajaiona lami. Kongo. Wewe unaiona kaburimbo tu hapa, unasema hamna lolote. Shukuru Mungu mzee. Mimi nimeona kwa macho yangu mabehewa hawana ya abiria. Yale mabehewa ya mizigo ndio wanakaa kwa juu kule, wengine wanaenda kukaa mpaka kwenye injini. Wanasema tunapunga hewa kwa adha ya usafiri. Ndio, maana huwezi kujua thamani ya mbalamwezi mpaka giza liingie. Wa amma bi ni'mati rabbika
Fahadith.
ashiauna ahlamuhum, vitu tulivyo navyo sisi leo wengine ndio ndoto zao. Yaani wewe ulicho nacho mwingine ndio ndoto atakipata lini? Kuna watu leo duniani wao wanachohitaji ni ardhi ya kuzika maiti tu, sio maisha, ardhi ya kuzika maiti hawana. Nikupe mfano wa karibu. Tembea hapa mbele tu, sisi tunaopita barabarani hapa, yale maji wanayoyatumia kama mahitaji yao muhimu hapa mbele tu, sawa. Wewe huwezi kuoshea gari yako wala pikipiki yako wala baskeli yako, lakini kuna wengine ndio wanatumia maji hayo wakishirikiana na ng'ombe mchana na fisi usiku. Ahlamuna ashiauna ahlamuhum. Huoni wewe kama hiyo ni neema, unaoga maji safi hapa, lakini wako Watanzania wenzako wanaochangia maji na fisi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Huyo mume uliye naye wewe leo, mwingine ndo ndoto unamchezea, lakini mwingine anasema atampata lini. Umejaliwa watoto, ashiauka ni watoto hao umejaliwa, ni vitu ulivyopewa. Kuna wengine nini, na miaka zaidi ya 16 kwenye ndoa sina mtoto, lakini yuko mtu anachukua, anajuzi hapa Shinyanga, mama kaenda kutupa vichanga viwili mapacha, kavitupa jalalani. Wewe unaona sio neema, hao watoto unaona sio neema, lakini mwingine ameshakula kombe za waganga wote, kala mizizi ya Kasinge Rugaba, kichefuchefu hakuna. Sawa? Ashiauna ahlamuhum, hivyo vitu tulivyo navyo sisi, nilisema kwenye Maulidi ya Nzege na ndio nimalizie hapa, si ndio bwana? Vile vitu tulivyo navyo leo tunavyovitumia, Firauni pamoja na kujiita Mungu hakuwahi kuvitumia. Na kwa pia leo una simu hii hapa, unazungumza live kwa kupitia video call, sio? Mtu yuko Marekani, yuko wapi, video call unamuona. Sio tu kuitumia Firauni, hata kuwaza kama dunia hii simu itakuwepo, pamoja na uungu wake. Haya maji unayooga we ya bomba leo, shwa kwenye shawa, hakuyawaza Firauni. Walikuwa wanaoga maji ya visima tu mzee. Lakini wewe una neema ambayo unachagua baridan lishurbi sakhinan lilghusli.
Asante.
Wewe unachagua tu pale nyumbani, unataka nini maji ya joto hivi, naomba ya baridi sana. Firauni hakuwaza kama kutakuwa kuna friji. Unaenda bafuni pale unasema saizi nataka maji ya moto, unaenda kwenye hita unaoga maji ya moto. Shehe, hiyo neema ulionayo Firauni hakuiota. Alikuwa anachemsha maji kupitia kuni, sio umeme. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.